Na kaunti yetu ya Kwale.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kupitia naibu mwenyekiti wake Fahima Arafat imesema inalenga kushirikiana na idara ya magereza nchini ili kuwasajili wafungwa wote wenye vifungo vya chini kama wapiga kura ili kufikia malengo yao, lakini pia kuwapa nafasi ya kikatiba ya kupiga kura wafungwa hao. Hezron Kimari anatuarifu zaidi kutoka Voi.
Tano kwa zoezi la uandikishaji kura kote nchini kukamilika, ni kwamba tume hiyo ikiongozwa na naibu mwenyekiti Fahima Arafat ni kwamba anaendelea kusisitiza umuhimu wa kujumuisha wafungwa waweze kusajiliwa kama wapiga kura kama mojawapo ya sababu ya kuhakikisha wanafikia kiwango chao cha takriban watu milioni 2.5 ambao ndio kiwango chao, ambapo hadi kufikia sasa ni watu milioni 1.3 na zaidi ndio ambao wameweza kusajiliwa kama wapiga kura. Na sasa tuwasikize.
Sisi kama tume tumeamua kujitolea na kutembea nchi nzima ili kuongea na washikadau wetu wote, kuambia ya kwamba kuna umuhimu wa kujitokeza wajiandikishe ama wajisajili kama wapigaji kura. Nikiwa hapa siku hii ya leo katika kaunti ya Taita Taveta, nimeweza kusikia ya kwamba hata wale prisoners wanasema ya kwamba wako na haki wapatiwe fursa ya kujiandikisha kama wasajili. Na sisi kama tume tuko na mikakati ya kuhakikisha inclusivity na ya kwamba kila mtu ataweza kufikiwa wakiwemo prisoners, na pia tunasema ya kwamba wajiandikishe, na pengine kama itakuwa ni wakati wa kupiga kura na wametoka wao si wafungwa anymore, wataweza kujibadilisha waende kile kituo wanachokitaka. Pia wameweza kupendekeza ya kwamba wale wafanyikazi ambao wako pale katika prison waweze kupewa kama kituo, isikuwe ni kwamba only prisoners who will be registering and voting from there. Kwa hivyo sisi kama tume tutaweza kukaa tuangalie namna gani in the spirit of inclusivity ya kwamba wale wafungwa na wale wafanyikazi watakuwa wanaweza kujiandikisha na pia kupiga kura katika magerezani yao. Jambo lingine ambalo ningependa kuelezea ni kwamba tumeshukuru sisi kama tume ya kwamba tumeweza kufikia sasa kufikisha namba ya 1,370,000 na pia tunaweza kufikisha ile target yetu ambayo ni ya 2.5. Hivyo basi hizi siku 5 ambazo zimebaki, tunawaomba wananchi wote waendelee kujitokeza kama vile ambavyo clerks wetu wale ambao tumewaandika kazi wanazunguka kila mahali mbalimbali ambapo hata kuna changamoto kama kaunti ya Taveta hapa wanakutana pia na elephants, lakini wanaendelea kufanya kazi na kuandikisha wananchi. Sisi kama tume ambalo tumeweza kuwahusia wananchi ni kwamba tuendelee kutekeleza amani, tusiwe ni wenye kuhamasishwa wala kuuziwa uoga wala kuambiwa jambo lolote. Tunawaomba Wakenya tuendelee kuwa na amani, tujitokeze kujiandikisha kama wapiga kura na tuweze kufikia 2027 kutoka na kupiga kura.
Maclerks wetu wamekuwa wakiingia kule ndani, wamepata ule kusaidika, wanaungwa mkono. Hata tukiwa kuna activity tunapata hiyo habari kwamba mahali fulani kuna activity, kwa hivyo tunatuma vijana wetu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, waendelee kutushika mkono ili tufikishe hizi namba zetu. Kufikia jana Taita Taveta County tulikuwa tumefikia zaidi ya 19,000. Targeti yetu ni 20,739. Kwa hivyo tunaamini kufikia tarehe 28 tutakuwa tumefikisha targeti yetu.
Ni kauli ya naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC humu nchini Fahima Arafat akitoa hakikisho la tume hii katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 huku akirai Wakenya wote waweze kudumisha amani. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, kutoka Voi tuelekee Wajir ambapo viongozi na wazee wa kaunti ya Wajir sasa wameita